Lakini pamoja na hilo, chuma iko nyuma yangu, umekiona lakini? Mkuu wa wilaya huyo. Mkuu wa wilaya anayetambua kwamba yeye ni mkuu wa wilaya anayeongoza watu. Maana kuna wengine wanajua mkuu wa wilaya ukishapewa kama mpewa virungu na pingu. Ukisema kidogo mwananchi pingu ndani, hapana. Mkuu wa wilaya huyu alichangia naye shilingi 3,200,000. Nani kama dada Kisa? Mama kama huyu ambaye anaumwa kwa maendeleo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mazuri yote wanayofanya mkurugenzi na mkuu wetu wa wilaya ni sababu kubwa mbili. Kwanza, wao ni wakina mama, na kwa sababu umri wao bado mzuri, huenda siku moja watakuwa wateja wetu pale. Hapo vipi? Au dakika umemaliza? Wao umemaliza? Wawili? Bado mmoja. Kituo kizuri kama kile kinahitaji mambo mazuri. Na Hadija Taya. Maana kesha ameniambia tupokuwa kwenye corridor kwamba atarudi hapa kuja kukamilisha watatu. Maana sasa ana watoto hao wawili. Wanne, anakuwa wanne. Una maneno hayo? Nani kama hospitali ya Njombe? Mambo mazuri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kama unavyojua, hakuna ngoma au sherehe isiyo na mwenye, na mwenye jambo hili ni TASAF. Sisi kama ofisi ya Rais tunasimamia mradi huu kupitia TASAF. Tulitoa shilingi milioni 150 kuhakikisha tunamalizia na kukamilisha nguvu nzuri ya wananchi, ya mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii imefanyika kwa ufundi mkubwa sana. Hali ya uzaliano, hali ya uzazi katika Njombe ilikuwa mbaya sana. Kama nilivyoeleza mwanzo, hali hiyo ilitupelekea sisi kuona sababu ya kufanya hivyo. Lakini binafsi yangu nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, maagizo yako tunaendelea kuyatimiza, wewe na kamati yako, ili kuhakikisha tija ya uwepo wa kamati yako na bunge lako inapatikana katika halmashauri yetu ya Njombe. Binafsi nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu kwa kutoa maelekezo yaliyotoka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba zile fedha za maendeleo zilizopangwa katika mfuko wa TASAF, fungu fulani liende Njombe likajenge wodi ya wazazi ili kuondoa na kunusuru vifo vya kina mama na watoto katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe. Tulipoleta maombi yetu ndani mbele ya kamati yako ya Bunge, mwenyekiti wewe ulitupitisha mafungu na fedha zile zimekuja na matokeo mazuri ni kama yale unavyoyaona. Kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti uzungumze nasi, nataka kutumia nafasi hii kwa kipekee kabisa kwanza kuwashukuru wananchi hao, kwa sababu pamoja na kwamba mbunge wao ametimiza jukumu la kuwasemea, lakini waliona haitoshi, wale wafaidikaji wa TASAF wakaunda kamati, kamati ikaja kufanya kazi hapa, na ule ujenzi wa pale, kama isingelikuwa kamati hiyo kuja kusimamia usafishaji, uchimbaji wa mitaro, upangaji wa mawe, jengo lile leo lisingekuwepo. Na ndio maana binafsi yangu kama waziri ninayesimamia TASAF, nataka niseme mbele ya hadhara hii, ninakushukuruni sana. Miradi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa taratibu zetu unasimamiwa na wananchi wenyewe. Wananchi hawa kupitia jasho lao wametuchangia. Nataka nisome hapa shilingi 3,570,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile. Fedha hizo ziko ambazo zimetolewa kama fedha taslimu, lakini pia ziko ambazo zimetolewa kama jasho kwa maana ya mchango wa ujenzi wa kituo chetu. Lakini halmashauri yao haikuwa nyuma kuwaachia wananchi peke yao waanzishe ujenzi huo bila mkurugenzi mahiri wa halmashauri yetu naye kuweka mkono wake katika hilo. Mkurugenzi, simama kidogo akuone wananchi. Chuma iko. Mkurugenzi huyo. Lazima muwe na wakurugenzi wa namna hii. Sio unakuwa na mkurugenzi yeye anachojua ni kiti chake na mambo ya ofisini kwake. Hapana. Mkurugenzi mzuri ni yule anayeunga mkono juhudi za wananchi, na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi kupitia ofisi yake alitoa shilingi milioni 12,500,000.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.